Na usicheze na Mungu. Mungu akikujalia mali, akujalia mambo mazuri duniani, usiwe na kiburi. Usisahau walokupatia hiyo mali ni hawa hawa unawaomba kura. Sisi tulienda Msambweni kupigia debe Faisal akuwe mbunge wa Msambweni. Tulipoenda huko, Joho alisimama akasema, mimi siongei na vinyangarika, naongea na Ruto akuje tupambane naye hapa kama yeye ni mwanaume. Kaambia Ruto, tuachie huyu mbuzi wetu, tukamfunga kwenye mti. Tukaenda mimi, Aisha Juma, Mwashetani, tukaenda tukahubiri haki. Ule ni mbunge wa Msambweni Faisal ameshinda bila ya chama, ni independent. Kweli? Baba akashtuka akauliza nini inaendelea Mombasa Coast. Wazee wakaitwa, wazee wakawaambia shida ya Mombasa ni Ali Hassan Joho. Tumempa nguvu, tumempa kila kitu, lakini kiburi na kudharau wananchi, kutesa wananchi, maji hakuna, stima hakuna, shule hakuna, barabara hakuna, ile kitu wanajua ni Alikiba. Hiyo sio ideolojia ya ODM. Hiyo ni ideolojia ya mtu mle mtu. Na hii revolution itaenda coast nzima, itaenda Kenya nzima, kwa sababu watu wa Msambweni walikataa, walikataa, wakasema sisi tunabaki na MP wetu hapa, sisi tutachagua ule atabaki na sisi. Hebu nikuulize, kwani watoto wa maskini hawana haki nchi? Wakati Mutula Kilonzo alikufa, nani alipewa kiti? Mtoto wake Mutula Kilonzo Junior. Wakati Nyenze alikufa, nani alipewa kiti? Mke wake Edith Nyenze. Wakati Kenneth Okoth alikufa, nani alipewa kiti? Ndugu yake Imran Okoth. Wakati Dori amekufa, what is so special sasa, hawa ni wapwani, tukiwapanga watapangika. Pia sisi tukasema kama wale mliwapatia, hata huyu wetu mtampa. Na tukaenda tukapiga siasa na watu wakashinda, watu wakashinda. Na mimi nikarudi nikamwambia Joho, vinyangarika wamemaliza kazi, tunarudi sasa. Yaani leo wewe unatuita sisi vinyangarika kwa sababu Mungu amekupa pesa, Mungu amekupa nguvu. Leo na sisi ni vinyangarika, na Biblia na Korani inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda. Inasema tena Mwenyezi Mungu alituumba yeye, sisi hatujajiumba. Ameumba Muhammad Ali na masikio yake ya koko. Ameunda mwingine ana kisogo kikubwa. Ameunda mwingine mrefu, mwingine ni mfupi, mwingine ni mnono, mwingine ni mkonde. Kazi ya Mungu haina kasoro. Sasa wewe kwa sababu ya pesa kidogo unakuja kuita wengine vinyangarika. Mungu anakuonyesha mimi ndio nilikupa, na hawa wadogo unawaita vinyangarika ndio watafanya mabadiliko ya Mombasa.